Wakili, shikamoo.
Niambie mambo.
Safi, pole na majukumu.
Asante, habari.
Salama, unaendeleaje?
Sio mbaya, niambie.
Safi. Bwana, nimekupigia kwa jambo moja.
Ndio.
Juzi tarehe 29 Jumapili, wateja wako wa Kanisa la Ufufuo na Uzima walikuwa wanafanya ibada eneo la Ubungo Kibo pale katika kanisa ambalo linasemekana la Kilutheri la Afrika Mashariki. Lakini baadaye kuna sintofahamu ilitokea, tukaona jeshi la polisi walitumia mabomu ya machozi kuweza kuwatawanya, lakini pia inasemekana kuna wengine walipigwa na kudhurika. Lakini siku hiyo hiyo jioni tuliona taarifa ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia Kamanda Muliro akieleza kuwa kuna watu 52 wanawashikilia. Kwanza unafahamu juu ya wateja wako waliokamatwa, kama kuna wateja wako walikamatwa, lakini pia na taarifa yote imepata kutoka jeshi la polisi na mmefikia wapi katika kuwashughulikia, labda kuwatoa kama wameshikiliwa na jeshi la polisi.
Ni kweli walikamatwa hao watu 52 ambao mimi ninachofahamu ni waumini wa Glory of Christ Tanzania Church maarufu Kanisa la Ufufuo na Uzima, ndio nachofahamu. Na mara baada ya kupewa taarifa na uongozi wa Glory of Christ Tanzania Church, kama unavyojua na hudumu, tunawapa huduma za kisheria, basi niliteua wakili anaitwa Alphonse Nachipyangu ambaye alikwenda kuwashughulikia na wote walikuwa wamehifadhiwa kituo cha polisi Oyster Bay, Oyster Bay Police Station ambayo ipo katika wilaya ya kipolisi ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo walihifadhiwa pale kwa hatua za hao waliowakamata, siwezi kuziita za kisheria, maanake hilo ni swala lingine. Kwa hatua za kipolisi, na wakili aliyemteua hapo kushirikiana na viongozi kadhaa wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church wakashughulikia dhamana na hatimaye wote 52 walidhaminiwa baada ya muda fulani kupita, lakini mwisho wa siku ni kwamba waliachiwa kwa dhamana wote, kwa waliachiwa bila kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza swali lako, iwapo nafahamu, yes, nafahamu na nilipewa majukumu hayo, na kama nilivyosema, mwisho wa siku wote waliachiwa. Sababu za kukamatwa tutazizungumzia mwisho kabisa na maoni yetu. Sehemu nyingine swali lako ni iwapo ninafahamu au nimesikia, wewe umeita taarifa. Mimi hicho ambacho kilichakatwa naita ni tamko tu ambalo kwa maoni yangu halina mantiki kisheria, lakini pia pengine halina has no factual base, yani halina uhusiano na mambo yaliyotokea, kwa sababu after all uzuri wa teknolojia ni kwamba siku hizi kila kitu kinaonekana wazi. Kwa hiyo mtu yote mwenye akili timamu akirelate kilichotamkwa na ushahidi unaoonekana kwenye videos mbalimbali, sidhani kama ataweza kuoanisha kati ya tamko lile. Narudia tena, kuita taarifa kwangu mimi nitakuwa nakosea, mimi nitakuwa nakosea heshima Kiswahili na nitakuwa nakosea heshima sheria. Kwa mimi naita tu ni tamko. Kwa hiyo ukionyesha dhana hizo mbili sidhani kama zinaoana, lakini bahati mbaya ni kwamba zote wanasema mambo haya yana mahala pake pa kuyashughulikia, na kwa sababu sasa ni huu taratibu ambao sasa inaenda kuwa taratibu, tabia umekithiri, basi kuna hatua zinachukuliwa na utatoa taarifa rasmi kwa muda na utaratibu utakaofaa. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba hawa 52 pengine na wengineo ambao walikamatwa tarehe 2 Juni 2025, nafikiri unafahamu, wapo watu walikamatwa tarehe 2 Juni 2025 katika context hiyo hiyo ya kuwa wanaabudu tu kwa mujibu wa haki ya iliyoainishwa na ibara ya 19 ya katiba ya nchi yetu ambayo inazungumzia uhuru wa kuabudu bila bugudha. Kwa walikamatwa tarehe 2 na watu hao hao, jeshi hilo hilo, na matamko yaliyotolewa ni hayo hayo. Wakakamatwa tena wengine tarehe 15 mwezi Juni na hawa 52 kwa jumla yake ni kama 148, 168 hivi, sikumbuki namba Vizuri, ambao nawakumbuka kwa hakika ni hawa tarehe 29 wa juzi hawa, lakini jumla wako kama 100, between 140 na 168 hivi ya. Kwa hiyo tunaoanisha matukio yote matatu na kwa vyote vile yataendelea unless hatua zichukuliwe za dharura. Kwa hiyo kwa context ya hao waumini hao ambao wamekuwa mara kwa mara wanakamatwa, kuna kesi ya katiba ambayo tutaizungumzia hivi karibuni, watafungua wao kwa sababu uhuru wao kama nilivyosema wa kuabudu umeingiliwa na umekuwa affected, umeingiliwa pasi na ufuataji wa sheria. Kwa hiyo
Sofa, taarifa hiyo ya jeshi la polisi pia umeniambia mpaka sasa hivi hawajaenda mahakamani. Lakini taarifa hiyo ilisema, ambao nasema ni tamko, ilisema kwamba upelelezi kwa kina unaendelea na wanahojiwa na hatua zaidi za kisheria zitaangaliwa zichukuliwe. Pengine tu waliishia pale pale tu kuwapa dhamana au kuna masharti yote yalitolewa baada ya dhamana hiyo?
mambo ya masharti wacha nisiyazungumzie sana, kwa sababu dhamana kwa nature tu ya dhamana maanake ni kwamba ni kuachiwa kwa muda, iwe na mahakama au polisi, unapewa uhuru kwa muda kwa masharti kwamba utakapohitajika unaweza kwenda kuripoti. Kwa hiyo wacha tuwasikie hao waliotoa matamko na kusema kwamba kuna hatua za kisheria zitachukuliwa, wacha sisi tuwaendelee kuwafuatilia kwamba hicho wanachokiita hatua baada ya kuwakamata ni zipi. Kama watapeleka mahakamani, tupo tayari kwa ajili ya hilo, lakini kama nilivyosema, hawatakaa wakiweka mikono kifuani, kwa sababu sasa huu utaratibu kama nilivyosema unakuwa tabia, na unless hatua za ziada zinachukuliwa, basi ni wazi kwamba huo mtindo utajirudia. Kwa hiyo namba moja, hicho wanachokita wao ni hatua baada ya kuwa wamewakamata katika namna ambayo dunia nzima imeona, tunakisubiri na kitakapojitokeza basi hatua za utetezi zitachukuliwa. Lakini na sisi sasa tuna alivyosema hao waliokamatwa nao na wengine wako kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mambo fulani kwa ajili ya ufunguaji wa kesi ya katiba kuchallenge hao matendo ambayo sasa sisi tunaamini hayana basis yote ya kisheria. Tunaamini kwamba ni kazi ya jeshi la polisi kwenda kuanza kukamata waumini, na hata kama kuna changamoto yote ya kisheria basi utaratibu upo, lakini sio wa kwenda kukamata watu ukiwa na marungu na mabomu ya machozi na kutoa matamko ambayo kama nilivyosema hayana uhusiano wote na kile uhalisia. Ni kwa sababu tu watu hawawezi kupinga kwa kusema muongo muongo muongo, lakini you can clearly see kwamba kuna discrepancy kati ya kilichotokea na matamko yanavyosema.
Wateja wako tayari kuna shauri walishalifungua, lipo katika Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, na wakati huo wamelifungua ile shauri, nafahamu kuna barua ambazo pia uliandikia wizara kutaka kufahamu barua waliokutumia kwenye ofisi yako kama ni barua ya kwao. Haya yote yanaendeleaje na haya ambayo yanatokea kwenye eneo lao wakifanya ibada eneo la jirani kubughudhiwa kama unavyosema wewe na jeshi la polisi, hii inaathiri kesi kwa namna yote?
Sasa ni mambo mawili tofauti, na ndio maana kama ulinisikiliza nilisema kuna hawa waumini wao kama wao wana haki yao mmoja mmoja, na kwa ujumla ya kikatiba ya kuabudu ambayo nimeshasema imejengwa na ibara ya 19 ya katiba. Sasa hiyo hao wao kama nilivyosema, hata kama hawapo kwenye mwamvuli wa kanisa lolote, lakini wao hiyo ibara inatambua haki ya mmoja mmoja kuwa na uhuru wa kuabudu. Kwa sasa kwa kuwa wamekamatwa mmoja mmoja na wako 52, then kila mmoja tunafanya utaratibu wa pamoja wa kufungua kesi ya kikatiba. Swala la kanisa lenyewe kuchallenge nini, kupigania haki zake kutokana na hatua zilizotokea za kufutiwa usajili na mikanganyiko yote ambayo sidhani kama ni sahihi kwanza kuwachosha watu kwa kuzungumzia saa hizi. Hiyo inachakatwa katika utaratibu mwingine na tutatoa taarifa stahili tarehe 8 pengine au baada ya hapo, tuseme au kabla ya hapo, lakini ile kesi unafahamu inakuja tarehe 8 mwezi Julai ambayo imefunguliwa na uongozi wa kanisa kama sheria inavyoelekeza, ikichallenge kile kinachoitwa kufutiwa usajili.
Na kuna matukio mengine mawili matatu yametokea ambayo nayo tunaendelea na tumeendelea kuyachukulia hatua za kisheria, na kama nilivyosema wakati mwafaka tutayazungumzia, lakini hili kwa kuwa limejitokeza kama nilivyosema hapa katikati na litajirudia kwa namna yote ile, basi tumeona tuchukue hatua kama nilivyosema za ziada, na zipo nyingine kadhaa ambazo zitaendelea kuchukuliwa kwa sababu ni mapambano ambayo ni mazito kidogo, kwa sababu unaona kabisa kuna nia fulani ya kuzuia kabisa haki hizo za wateja wetu, na kama ambavyo nimesema mara kadhaa, haki hizo haziwezi kupatikana bila kutumia nguvu nyingi kidogo ya kisheria, na ndicho ambacho tunakifanya, na tunaamini majibu yatapatikana, hata kama kwa sababu ya mazingira halisi ya nchi yetu kwa sasa michakato yote inachukua muda mrefu, lakini naamini tutakuja tu kupata majibu na tutatoa taarifa.
Tulimalize hili wakili, kwa mambo mawili. Moja, wateja wako mwisho wa mwisho walitoka lini? Maana yake mlimaliza lini mchakato? Maana walikamata tarehe 29. Alafu la pili, kesi umeniambia, ulinidokeza kwamba una kesi inafunguliwa ya kikatiba. Hii kesi inafunguliwa, wanamshtaki nani? Exactly, kwa sababu najua kesi kuna mtu fulani anakuwa anashtakiwa. Tuyamalize haya wakili.
La kwanza 29 tuseme mpaka 30 kwa sababu ya mahesabu ya masaa, kwa tuseme tu 29 mpaka 30 walikuwa wote wameshapata dhamana. Nimesema hiyo tarehe nimeitaja kwa sababu ya mahesabu yale kimasaa, kama unafahamu ikishafika muda fulani inakuwa imebadilika siku nyingine ya. Kwa hiyo ni 29 mpaka 30 wote walikuwa wameshafanikiwa kuwa wameachiwa, wote 52 wameachiwa kwa dhamana. Kwa nafikiri hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, nani atakuwa respondent kwenye kesi ya katiba? Kama nilivyosema, tutatoa taarifa na tutashare documents muda utakapokuwa umefika, na haitakuwa muda mrefu. Lakini kwa vyovyote vile kwa akili ya kawaida utaona kabisa kwamba Inspector Jenerali wa polisi, kwa sababu yeye ndio maaskari wote wanafanya kazi chini yake, lazima atakuwa mojawapo ya wadaiwa, kwa sababu huwezi kuomba nafuu zozote dhidi ya jeshi la polisi bila kumhusisha huyo ambaye ndio bosi wao niseme, kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa vyote vile lazima atakuwa ni mtu wa kwanza au wa pili au wa tatu, lakini hawezi kukosekana. Sasa details nyingine zote kama tulivyosema, tukiwa wavumilivu katika siku moja au mbili au pengine masaa machache yajayo, basi tutakuwa tumetoa taarifa kamili ambayo basi itakuwa imejitosheleza na kutaja majina ya wahusika ambao wanakwenda mahakamani na wadaiwa ni kina nani na taarifa nyingine ambazo zinahusiana na huo mchakato.
Nashukuru sana wakili.
Karibu na kazi njema.